Bila shaka karibu tena. Tukisonga mbele, baraza la Waislamu nchini Supkem limeitaka Wizara ya Masuala ya Nje kushughulikia visa za usafiri za watu 4,500 watakaosafiri mwaka ujao kuhudhuria ibada ya kuhiji katika mji mtukufu wa Mecca nchini Saudi Arabia. Idadi hii ni ndogo ikilinganishwa na idadi ya awali ambapo Supkem imesema kwamba imetokana na kudorora kwa uchumi. Mwenyekiti wa kitaifa wa Supkem Hassan Olenado amesema kuwa taratibu zote zitafuatwa kwa ushirikiano na Wizara ya Haji ya Saudi Arabia kulipa dola milioni 1.9 kama ilivyo desturi. Watakaosafiri wana siku 59 kujaza pasipoti.
We in Kenya can only commit to take up 4,500 slots from the 10,000 until our economic situation improves. That out of the 77 Hajj agents who enabled pilgrims to perform Hajj in 2023, only 50 agents have been vetted and approved to participate in 2024 Hajj. The new protocol set by the Saudi authorities required us to pay the Saudi Minister of Hajj and Umrah 20% of the Hajj cost by 16 September 2023 for the 4,500 pilgrims that we have committed ourselves to send to Mecca in 2024. This 20% translates to about $1.6 million, which we will have to pay the Saudi authorities by 16th of September. But since we were not able to meet the 16th September deadline, partly because of the tough economic times that Kenyans are going through, we requested for an extended grace period within which to pay, and now we have to pay the 20% by 17th October 2023. That the Minister of Interior and Coordination of National Government, through the Directorate of Immigration Services, to commence processing and issuance of passports on a priority basis for Kenyans applicants who purpose to perform Hajj in 2024. That all those who wish to perform